Leteni Stella nione. Leteni Angela, mmoja kusikia. Kwa kumbe mtu wa mbinguni ndiye anaitwa na jina na anaondoka na jina. Haleluya. Haleluya, enda mbinguni. Kwa huyo mtu wa mbinguni na ndiye anayeweza kuongea, anaweza kalima, anaweza kacheka, anaweza kasifu. Akiondoka mbinguni anaitwa maiti, maiti haicheki wala iongei. Yule ambaye ni mtu wa udongo, yule ambaye ni wa dunia, na huwa anapenda sana mambo ya hapa, mtu wa dunia huyu unamwona na wewe dunia, unamwona kwako anapenda mambo ya dunia, huwa anakataa kufanya mambo ya mbinguni, anashindana. Haleluya! Naomba elewa, mwenda mbinguni, usipoelewa mbingu hutaziona, sababu huyu mtu wa dunia ambaye ni wa udongo anakuwa na kazi kuondoa wewe usiende mbinguni, kwa sababu yeye wa hapa hapa udongoni atarudi, alitoka kwenye udongo, na mambo ya hapa yeye anayataka tu. Kitabu kufanya mbinguni anayataka. Kuna kabisa acha. Nitakwenda kazi hamna, tafuta hela. Hamna, kuna ndugu, hamna. Yaani kuzuia zuia. Mungu wa mbinguni atusaidie. Kwa hiyo tunaona kwamba mwili wa mbinguni na mwili wa duniani hali zake zinatofautiana, namna yake na mahitaji yake yanatofautiana. Hiki kitu kimeimba sana kwangu. Bwana anisaidie na akusaidie. Yamkini anataka tutoe mahali, yaani toka Ijumaa kinarudi. Kwa hiyo ninapojielewa kwamba mimi sio wa hapa, kumbe kuna siku nitaondoka niende kwetu. Ili nifike lazima nitembee na maagizo ya mbinguni, sheria za mbinguni. Na hili udongo ambao hili lenyewe itarudi udongoni, wala aliendi mbinguni wala kuzimu. Nisilitii, nifuate yeye, nitekeleze yaliyo ya Mungu wa mbinguni, maana mimi sio hapa. Nisoma ile Mwanzo 7, ile Mwanzo 2:7, kwamba Bwana akamfinyanga mwanadamu kwa ardhi, alafu akampulizia pumzi awe nafsi. Kwa hiyo alianza vile waasi, akamfinyanga kwa udongo. Hata mtoto tumboni anaanza kuumbwa kwanza mtoto kabla ile roho haijawekwa. Yaani manesi anaanza kupima mapigo ya mtoto yalishawekwa na muumbaji. Ndio maana sasa mimi ni Mungu niliyekuumba toka tumboni mwa mama. Anaweka hivi viganja, anaanza kutengeneza pua, anaweka macho, anaweka kichwa na mdomo, katoto kanaanza kuona viganja vitano na huku na mikono, hapo baadaye anaweka ile roho, ndio anaanza kupima mapigo ya mtoto. Mapigo ya mtoto yanaenda vizuri. Kwa hiyo wenyewe wanaanza kupima, Mungu ameshafanya ule uumbaji. Haleluya. Sasa kumbe ile nafsi hai ambayo ni roho ilitoka mbinguni na ni mali ya Baba wa mbinguni. Haleluya. Bwana asifiwe. Na ndio maana anasema hii miili yote hali zake ziko tofauti. Anaonyesha mfano, nyota aliziweka ni moja. Ukiangalia ile jioni nyota, kati ya nyota na nyota fahari zinatofautiana, nyingine ina mwanga mkali, nyingine inafifia. Anaonyesha mfano wa mwezi na jua, muumbaji ni mmoja, lakini unaona fahari ya jua na mwezi vimetofautiana. Haleluya. Kwa ndivyo alivyo mtu wa mbinguni na mtu wa duniani, hali zao zinatofautiana na hata mahitaji. Huyu wa dunia anataka mambo ya dunia, yaani anakuelekeza mambo ya hapa tu, na ukifanya hayo anacheka, anacheka mtu wa dunia, anafurahia. Na mtu wa mbinguni anataka ya mbinguni. Ukiacha mbinguni ndani hukumu inaingia, hukumu ya Mungu. Yaani anaumia. Makani haya, mbona anapewa vitu ambavyo sio vya baba? Ndio maana neno linasema hakuna amani kwa hawa. Unadhani anayekosa amani nani? Ni yule mtu wa mbinguni. Mungu wa mbinguni atusaidie kuelewa. Haleluya, aende mbinguni. Kwa mtu wa mbinguni akiona anapewa kitu ashike ambacho sio cha kwangu, ndani mle inakuwa hukumu, amani inaisha. Atakuwa anacheka cheka huyu uzalimu wa ndani, huyu ambaye ndio wa dunia sasa. Lakini mle ndani ni msiba. Kwa hiyo kanisa tumeitwa, ikiwa unajitambua kuwa wewe sio wa hapa, wewe ni wa mbinguni, ulitoka kwake na kwake utarejea. Lazima ukubali kutii maelekezo ya Baba wa mbinguni. Kama utadanganywa na haya, siku unaondoka hubaki nacho hata kimoja ng'o, vyote utaviacha. Unaripoti kweli, alafu yeye ndiye anakupeleka mahali sahihi. Maana atakayempeleka mwanadamu kwenye jehanamu milele ni Mungu, sio shetani. Lakini anaweza kudanganya shetani anakupa vitu vyake, wakati wewe ni wa mbinguni, anakupa vya Tutengenezeni kanisa, tutengeneze, Mungu atusaidie. Kwa hiyo tayari tunaona kwamba fahari za hii miili inatofautiana na iko mbali. Huyu wa mbinguni neno ndio chakula. Huyu mtu wa dunia chakula ni wali na pilau, ni manungu na michele. Asipokula ananyong'onyea. Funga siku 2 mtu anatembea. Yaani mtu wa dunia amekwisha ananung'unika tu. Yaani mtu yani mateso haya. Nashindwa kutembea, unapepesuka. Lakini ile wa rohoni, kwa sababu ile ni agizo la Mungu, unasikia anapata nguvu na ustawi. Sababu haya ndio maagizo ya Baba mbinguni, kwa mengine haiwezekani kama kufunga na unajipambanua. Sasa ujiangalie, hivi kweli wewe unavyoenenda ni sawa na vile anavyokuelekeza yule baba wa hiyo roho ulikotoka? Eti Mungu wa mbinguni atusaidie. Anasema hivi, tuelewe kwa habari ya kulisi ufalme, hii damu na nyama haitalisi ufalme, wala uharibifu kulisi kutokuharibika. Kwa hiyo unaweza ukadanganywa na mtu wa dunia akawa anakuendesha. Tuisoma na ile Warumi, wanaofuata mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Wewe ulio mbinguni alafu unafuata mtu wa udongo, huwezi kumpendeza Mungu. Na utaishi na dhambi na utakuwa na uadui na Mungu na jehanamu utakwenda. Kwa hiyo ili nipone nisiende jehanamu, lazima nikubali kufuata Roho. Anasema ikiwa upo mwili wa asili huu na mwili wa roho upo. Na mtu huyo, ndugu zangu wa mbinguni, ana macho, ana masikio, ana mikono, ana miguu, ana mdomo na anasikia. Kwa hiyo akiwa huyu mtu anapata maelekezo ya Baba wa hii roho, Baba wa mbinguni, huwa anasikia maelekezo ya mbinguni. Si masikio yamefunguka na anatekeleza anachoambiwa, anaanza kusikia sauti ya Mungu. Hata kama anaomba ataelekezwa na mwingi hamna, mwingi hamna, Mungu anaongea naye. Kwa sababu huyu mtu amekubali kutekeleza maagizo ya Baba wa mbinguni. Na huko ndio kuna kulisi ufalme wa Mungu. Kama hutakubali kutii maelekezo yake, huwezi kulisi ufalme. Mungu wa mbinguni atusaidie. Fungua ile Isaya. Ambao kuwepo basi mengine maandiko utapata kwa wengine, lakini twende Isaya 31 mstari ule wa kwanza mpaka wa 7. Anasema nini Baba wa mbinguni? Anamwelekeza yule mtu ambaye ni wa wapi? Ni wa mbinguni. 31 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Anamwelekeza mtu wa mbinguni atekeleze yale anayomwagiza. Yaani Mungu haongei na hili. Hili halina kazi ya udongo, hana shida nalo. Ndio maana hata shetani anakamata yule wa mbinguni ili amwelekeze vingine, amwendeshe kwingine, afate vingine. Anakamata yule yule mtu halisi ambaye alitoka mbinguni ndiye anamtafuta. Na Mungu anamtafuta huyo huyo wa mbinguni ili ageuke kutii. Tusome hapo. Soma baba.
Isaya sura ya 31 mstari wa kwanza hadi wa 7. Ole wao wateremkao kwenda Misri wapate msaada na kutegemea farasi, watumainio magari kwa kuwa ni mengi, na wapanda farasi kwa kuwa ni hodari sana. Amen. Narudia. Ole wao wateremkao kwenda Misri wapate msaada na kutegemea farasi, watumainio magari kwa kuwa ni mengi, na wapanda farasi kwa kuwa ni hodari sana. Lakini hawamwangalii Mtakatifu wa Israeli, wala hawamtafuti Bwana. Lakini yeye naye ana akili, naye ataleta uovu, wala hata yatangua maneno yake, bali ataondoka juu ya nyumba yao watendao mabaya, na juu ya msaada wa hao watendao maovu. Basi Wamisri ni wanadamu wala si Mungu, na farasi zao ni nyama wala si roho. Na Bwana atakaponyosha mkono wake, yeye Aisaidiaye atajikwaa, na yeye asaidiwaye ataanguka, nao wote pamoja watakoma. Maana Bwana aniambia hivi, kama vile ilivyo simba ngurumapo na mwanasimba juu ya mawindo yake, wachungaji wengi wakiitwa ili kumpiga, lakini hatiwi hofu na sauti zao, wala kufanya woga kwa sababu ya mshindo wao. Ndivyo Bwana wa majeshi atakavyoshuka ili kufanya vita juu ya mlima Sayuni na juu ya kilima chake. Kama ndege warukao, Bwana wa majeshi ataulinda Yerusalemu, ataulinda na kuuokoa, atapita juu yake na kuuhifadhi. Mwelekeni yeye mliye mwasi sana, enyi wana wa Israeli. Maana katika siku hiyo kila mtu atatupa sanamu zake za fedha na sanamu zake za dhahabu, ambazo mikono yenu imezifanya zikawa dhambi kwenu.
Amen. Somo letu, mwelekeeni yeye mliye mwasi, weka mabano, mkamwacha Bwana. Mwelekeeni yeye mliye mwasi, weka mabano, mkamwacha Bwana. Hiki ndio Mungu anahitaji aelekeze mtu wa mbinguni, akubali kumwelekea yeye aliye mwasi, akubali kugeuka, kuacha yale aliyokuwa anaambatana nayo ambayo sio ya mbinguni, sio mafundisho ya mbinguni. Hata kama ulikuwa unatumaini unapata faida nyingi, mwili huu ambao ndio mtu wa udongo alikuwa anajisikia vizuri kwa hayo uliokuwa unayashika, ili mradi tu yako kinyume na Mungu mwenye hiyo nafsi. Kubali leo kugeuka, mwelekee yule uliyekuwa umemwasi, urejee urudi. Hiki ndio Mungu anahitaji atuelekeze. Bwana asifiwe kanisa. Yaani kuna mambo wewe mwenyewe ulikuwa ndio umeyashika, umeyatumainia, unayategemea na unaona kama unapata faida. Mtu wa udongo anajisikia vizuri katika hayo. Watu wanadhani hata madhambi, unadhani kinachojisikia vizuri ni nini? Eti mtu anapoishi na dhambi, yaani mwili, mtu wa udongo ndiye anapenda hayo. Hata mchawi anajifurahisha kwenye uchawi kwa sababu ya udhalimu wa vitu alivyopewa katika mwili. Na anakaa kwenye ule uchawi. Hataki aambiwe, sometimes siniambie au sitaipa, itaniambia nini siache. Kwa hiyo anakuwepo kanisani bado anateremkia Misri, bado anatumainia yale farasi na wapanda farasi. Ni mtu wa udongo. Maanake ameanza kumwendesha mtu wa mbinguni afuate hayo. Huyu mtu ndio mbele za Mungu anaonekana amefanyeje? Ameasi. Sasa anasema hivi, mwelekee yule uliye mwasi, yaani ugeuke. Uache yale yaliyokufanya uwe mwasi. Ugeuke mtu wa ndani. Mbaya sana za Mungu. Sio zidi kuteremkia Misri. Mungu atusaidie kuelewa. Kwa sababu ndugu yangu, tukikataa kuyaacha hayo, unaole, una hatari, una danger, utakufa. Hata kama kudanganyaje, shetani hana jema hata moja kwako. Na ndio maana anaiba mtu wa mbinguni, anaamkia Misri, na anamtumia mtu wa udongo huyu. Yaani kufanya mjanja mno wewe na dhambi, yaani mjanja. Na inaongea pia, inaongea na mtu wa udongo, na wa udongo anafurahia. Maana amekamata mtu wa mbinguni, amegeuzia sanamu, namteremsha Misri. Kwa hiyo unakwepa matumaini yako sio kwenda mbinguni, ana vitu vingine na miungu mingine. Sasa Mungu anasemeje ndugu zangu, saa na majira haya, mgeukie uliye mwasi. Inatosha miaka mingi umeasi Mungu, umeshika miungu, unateremkia Misri wakati kwenu ni mbinguni. Wewe ni wa mbinguni. Wewe sio wa udongo wala wa dunia, wala sio wa kuzimu. Geuka. Wewe ni wa mbinguni na ulitoka huko. Hata kama utateremkia huko saa hizi, kuna siku utaripoti kwa huyo huyo mwenye hiyo nafsi, na umebeba vyote ulivyokuwa navyo vile, unaripoti navyo, alafu yeye mwenyewe anakuambia ndio upate mshahara. Sasa kabla ya wakati huo, tunageuka mapema, tunatubu, tunaacha.
Sema amen. Anasema ole wao wateremkao kwenda Misri wapate msaada na kutegemea farasi, watumainio magari kwa kuwa ni mengi, na wapanda farasi kwa kuwa ni hodari sana, lakini hawamwangalii Mtakatifu wa Israeli, wala humtafuti Bwana. Ndugu zangu, wewe umetoka mbinguni. Nimesema mtu wa mbinguni huwa ndiye anaendesha huyu mtu wa udongo, na huyu mtu wa udongo na mtu wa dunia anapenda mambo ya hapa. Asili yake ni hivyo, asili yake ni kutaka uovu na kufurahia uovu. Alafu akianza kumwendesha mtu wa mbinguni, naye anampeleka huko. Kwa sababu naisikia kweli, usiteremkie Misri, usitafute msaada Misri. Tumeitwa mimi na wewe tumtafute Bwana, kwake ndio kuna msaada. Kuanzia roho yake inapata msaada, sio kama hivi anavyofanya shetani, anamuiba mtu wa mbinguni, anamuonyesha vitu vya hapa ambavyo ni vya mwili, yaani vya mtu wa udongo, wala kwa habari ya mtu wa mbinguni havina faida. Kwani watu mnapata magari leo, ukiondoka unaondoka naye eti magari, jenga ghorofa, sijui ukae juu, haya utaondoka nayo ghorofa, lakini dhambi inakaa ndani yako na kuonyesha hivi, na unasimama kinyume na Mungu kwa sababu unaonyeshwa hivi. Alafu sasa ubaya wake shetani anamuonyesha mtu wa mbinguni, aangalie hivi na avitafute hivi, aviendee, avipende kabisa, muendee Mungu ampende Mungu. Anamuonyesha hivi, ndio haya magari, mafarasi, uhodari, heshima kwa watu, na uonekane wewe mtu bwana, na ndio yamejaa ndani ya mioyo ya wanadamu, wakati yeye sio hapa. Ndio maana anasema ole wao wanaoteremka kwenda Misri, wanaoendea uovu, wanaoendea dhambi, wanaoendea dunia, hawataki kumtafuta Bwana. Mtu yuko kanisani hataki kumtafuta Mungu. Hebu jipime wewe jinsi unavyotafuta hela. Umetafuta kweli ufalme? Kufunga huna. Ibada takuwahi kufika saa 2 hujawahi. Ukitangaziwa maombi ya kufunga wewe ni serikali na bana. Mwingine anafika na kwenye maombi hata anachoomba sio Mungu tena. Yuko kinyume tena na maombi. Hivyo hivyo tu, hamna utofauti hapo. Ndugu zangu, kweli Mungu akikuona hata unamtafuta wewe? Yaani mambo yote yanayoelekezwa na Mungu kufanya hamna. Anafundishwa neno, kuliendea neno hamna. Ila akiambiwa hela, amefika kwenye hela. Tena bize mno. Akaambiwa vitu vya sasa mimi naweza kuweka msingi. Unajua ukiwa kwangu utasikia raha. Wewe raha imo kwenye neno, acha mambo yako kuongea mambo ya mwili. Umeweka mapangaji kwani uko kwako. Kwani si ni mbinguni? Mbona hujuti hilo? Eti kuna raha mkiwa na kwenu nyie, eti mliojenga nyumba kuna raha, eti mna starehe, mna relax. Kwenye nyumba nyosha mkono. Hamna, kumbe wote hapo wapangaji. Sasa mimi. Kumbe hakuna raha kwenye nyumba. Hakuna raha kwenye ufahari wa dunia. Hakuna raha kwa na pesa mengi. Lazima mtu wa mbinguni atembee na maagizo ya Baba ya mbinguni. Huko ndio kuna raha. Onja uone uzuri wake. Geuka tu kwenye uasi uone uzuri. Lakini mtu ambaye anateremkia Misri anaonyesha vya hapa eti ndio raha. Hata wewe ulikuwa bado hujajenga, sasa unasema hivi nikienda kwangu nitapata raha. Mausumbufu hamna. Unajua madhambi mengine yanapatikana kwa sababu unakaa na wapangaji. Yaani shida tu. Mara kumwagia maji mlangoni. Wewe tatizo lako huna Mungu tu. Bana kimwaga maji mlangoni ana shida gani? Si anakauka na jua lile. Yaani huna Mungu. Na hapa kuna nyumba. Yaani wewe bwana unaenda Misri tu. Yaani nakwambia hata kama hujajenga kwenye mlima ukakae peke yako, huna Mungu ni jela. Utaweka pesa siingie mtu eti. Sitaki mtu anibabaishe, niko kwangu. Unafunga mageti yote. Wataingia tu. Hata mwingine ataruka kwenye ukuta. Ndio. Kwa nini huyu mtu anaona hivi vitu vya mwili kama ufahari? Yeye anapoteremkia. Mtu wa mbinguni anaanza kuteremkia mambo ya dunia. Na anayangalia haya, anayatafuta haya, anatafuti Bwana. Kumbe huko ndio kuna utoshelevu, huko ndio kuna raha, huko ndio kuna utimilifu wa haja zote ulizonazo. Sio huko unakoteremkia Wachawi watakukalia. Wewe utakuwa salama bila Mungu yako. Ndio maana tunapojifunza hivi Bwana atuelekeza kweli, lazima mtu wa mbinguni akubali kuambatana na kweli. Asiteremkie Misri, asitafute msaada huko, ajue msaada huko katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Hiyo ndio msaada wangu. Eti wewe kanisa uko unakuwepo, mwangalie mtakatifu wa Israeli, wala umtafuti, huna shida. Yaani kuna watu ndani ya mioyo yao hawana shida na Mungu. Yaani Mungu ameweka ziada ibada moja kama kwenye dini alivyokuwa anasali, anasikiliza, hapo aishe zake bwana, mle moyoni kutafuta hela, kutafuta vitu, ni bize, yaani mawazo yote anawaza ya hapa tu. Unawaza ya hapa, mbona wewe sio wa hapa? Tunamtafuta Bwana kanisa toka ndani ya mioyo yetu tunamwelekezea yeye. Unakuwa na Mungu nisaidie. Mbona mimi nilivyo sio? Mbona nawaza mabaya? Mbona na yangu na kama tamaa ya uzinzi, tamaa ya dhambi tu. Ndio mtu amegeuka kumtafuta Bwana moyoni. Nguvu yoyote ndugu yangu inayokuendesha hiyo, kama utafanya maamuzi moyoni haitaondoka ng'o. Ni moyoni. Hata kama ulifanya maagano ya kushuka chini ya bahari, kama utafanya maamuzi moyoni, lazima mfalme ashuke kutoa. Umekubali kumtafuta yeye mtakatifu wa Israeli, lazima kutoe, na ndio kazi yake. Lakini hivyo unavyofanya maigizo, utakuja unakaa kwenye kiti, ndani ya moyo umebeba vitu vya hapa tu unavyovionea shauku, huwezi kumwona Mungu. Wa mbinguni anakuwa ameshaibiwa. Yaani hata kilala usiku anawaza hivyo hivyo, anaota hivyo hivyo. Utaenda mbinguni wewe hata Yesu akija leo. Maana huyu mtu ameibiwa mbinguni, ameletwa duniani. Utaishi milele hapa. Mungu wa mbinguni atusaidie. Yaani atusaidie Bwana wa mbingu na nchi. Mstari wa pili, lakini yeye naye ana akili, naye ataleta uovu, wala hayatangui maneno yake, bali ataondoka juu ya nyumba yao watendao mabaya, na juu ya msaada wa hao watendao uovu. Basi Wamisri ni wanadamu, wala si Mungu, na farasi zao ni nyama, wala si roho. Na Bwana atakaponyosha mkono wake, yeye asaidiaye atajikwaa, na yeye asaidiwaye ataanguka, na wote pamoja watakoma. Maana Bwana aniambia hivi, kama vile ilivyo simba ngurumapo na mwana simba juu ya mawindo yake. Bwana asifiwe kanisa. Anasema yeye naye ana akili, na ataleta uovu, wala hatatambua maneno yake. Kwa mwanadamu kumbe anaweza kasababisha yule anayemfuata alete uovu ndani yake. Yule mtu wa mbinguni anapoanza kufuata mambo ya Misri, maana anasema uovu karibu. Na uovu lazima uje, sio unaufuata. Mtu anachokitafuta atakipata. Mtu anachokifuata atakiona. Atekeleza aliyofundishwa kama wachawi maroki. Hata mzinzi anafuata uzinzi mwenyewe na anashona mimi za huyu. Au anatembea avadi anasiketi. Anatafuta uzinzi na ukahaba. Yumo kanisani. Yaani mapepo ya kijani shida. Anatafuta yale lazima apate. Uovu unakuja. Nataka kusemesha 6 anti dada. Sio anautafuta. Lazima na yeye alete uovu kwa yule mtu. Na yeye aliyekubali kumtafuta mtakatifu wa Israeli, anamtafuta Bwana, lazima na yeye ampate. Ndugu zangu, ni mambo mawili unaamua mwenyewe. Utafute uovu ili upate, utafute Mungu ili upate. Ni wewe unaamua. Na mtu anayemtafuta Mungu ili ampate Mungu juu ya maisha yake, aishi na Mungu mwenye hiyo nafsi, atatekeleza Mungu anachomwambia. Alichofundisha na kiendea moyoni, sio mdomoni. Wengi wetu wanasema hapa mdomoni tu, moyoni wamemkana mtakatifu wa Israeli. Taki Mungu. Anayefuata mambo ya Misri. Ametumainishwa vitu katika mwili. Au kwa unafiki na ila anaweza kusema namuona Bwana amenisaidia hivi, wakati hata Bwana hana. Unaona mbaya inapokuwa, anaongeza dhambi juu ya dhambi. Kama tulivyosikia Raheli amechukua vinyago, tena wanatafuta vinyago. Anasema nimevika, unajua nipo kaa hapo kwa amevikalia. Niko kwenye simu zangu, ni dhambi juu ya dhambi. Mtu anaona kabisa humu ndani yangu Mungu sina, hata anachowaza sio cha Mungu, wala tafakari Mungu, hata kuifunua hiyo. Ila mdomoni anasema Bwana wangu ananisaidia mambo makubwa ananitendea. Si unaongeza dhambi hapo, utatoka hapo wewe. Unachofuata hicho sio Mungu. Hiyo ni hila na Ni kuishi sawasawa na neno la Mungu.
Hamna. Hii mpaka saa 7.
Ukiwa peke yako unatafakari nini?
Ibada inaanza naishika ibada.
Unaongea na watu, unaongea nini?
Maneno kwa tunaanza kula tena.
Moyoni umetunza nini? Kama umelitunza neno, unatafakari neno ndani mna Mungu na utasema ya Mungu.
Ibada ishe.
Wewe ndani umetunza vitu vingine, hata mawazo unawaza mengine ni ya dunia tu, na hila na kukadhalika juu ya watu. Alafu Bwana wangu amenisaidia. Si unaongeza dhambi wewe? Sasa si unauita uovu kae ndani mwako. Huwezi kumwona Mungu. Na mtu wa mbinguni anaanza kuwa na hekima za kidunia kwa sababu hayuko kwa Mungu.
Shika basi. Acha. Dakika 11. Sikia nimechoka.
Hekima za dunia za kawaida, hata wanandoa, mume ana hawara, anamwambia mke wake, wewe makofi yako tu. Mimi sina hawara. Unasikia sikia maneno ya watu yatakuharibia ndoa yako. Sijawahi kuwa na hawara. Uko naye anataka mpaka kamatwe. Hajakamatwa sema maneno. Sasa watu wamekuja kanisani wanateremkia Misri, wanaishi kwa sheria. Mimi nikamata. Mimi niko vizuri, namuona Mungu. Situamini uko vizuri, tuone matunda ya uzuri wako. Tuone huduma, karama na vipawa, matendo ya miujiza. Tuone unakimbia na megafoni kwenda kuhubiri, kwa sio kujisifia mwenyewe, matokeo. Mtu wa mbinguni anafanya mambo ya kimbingu, ya kifalme.
Mtoto wa nani? Mtoto wa nani? Eh?
Hata ukimkuta amekaa hivi na watu, hana cha kuongea zaidi ya Yesu mzuri. Najua binti utakufa kabisa. Hii hali sio. Pokea Yesu Bwana Mwokozi wako. Matunda yanadhihirika kwa mtu ambaye anafuata mambo ya mbinguni, lazima jua kutumie. Kwa uhalisia unaanza kuonekana hata jinsi unavyowaza, unavyoenenda. Mungu wa mbinguni atusaidie kuelewa.
Unajua mdogo wake na mama Steve?
Wewe ukoje kabisa? Baada ya kumtafuta Bwana unatafuta uovu.
Yupo hivi mdogo wake na mama Steve anaitwa ndio mtoto wake.
Hautakuja uovu ndani mwako. Wengine hapo kuomba waisha sijui wako likizo. Sasa nini kinakuzuia kuomba? Hata majibu haya. Hivi wewe umeamua kweli uende kwenu mbinguni? Waende mbinguni atashindwa kutekeleza alichoagiza kwenye mbingu. Amesema tupasa kuomba Mungu siku zote, full stop, hakuna nyongeza. Mimi ni kuomba neema, Bwana nipe neema nitii, nitekeleze maagizo yako. Wewe unafanya nini? Ukituambia kazi za walevi wanakwenda kazini, lakini wanaenda na kulewa. Hivi wewe umelogwa na nani? Wavuta bangi na wacheza bao wanaoana wanakuta visungu jioni, wametoka kazini wako kuoana kwenye ibada zao. Wewe unakuwa wapi? Unafuata nini? Unaweza utapokea nini ndani yako? Hata sababu hazipo. Unapiga mawali na manini. Kwa hiyo unaishia mambo ya hapo tu ni wako. Mungu wa mbinguni atusaidie. Mwelekeo uliye mwasi. Mchana wa leo geuka. Rejea, rudi kanisa. Ndugu yangu wewe sio hapa. Mimi na wewe ni wa mbinguni. Kwani uliibiwa na dunia? Unafuata vitu ambavyo vinaleta uovu ndani mwako. Mtu anafuata uovu na uendea. Geje geje miguu yake anaenda mpaka kwa mpendo kuteta. Hivi wewe? Haya ndio ya mbinguni kweli? Una habari gani? Pepo zimejaa. Habari za kijinga kabisa za wakuzimu. Wakati yeye alitoka mbinguni. Anajaza masumu kaswende ya kiroho, anampa magonjwa mwenzie, hata kama itaka inuka hapo anaenda kummalizia. Kanisa, umefundishwa haya wewe kweli? Na miguu hatua zote, yaani mtu ndugu zangu anayefuata uovu, hata mikono inafuata uovu mpaka akili, mpaka ufahamu, mpaka miguu yake ngaja ngaja, mpaka na wa mbinguni naye anaenda naye. Geuka, toka kwenye hayo. Huwa samani machoni pa Mungu unapoamua kugeuka.
Tafute sehemu pazuri.
Kwamba Bwana nimwelekee yeye niliyemwasi. Yatosha, nimeasi Mungu. Yatosha miaka yote mpaka nimefika umri huu, ni kusengenya, ni kusema uongo, ni kutukana, ni kughadhabika. Unaweza kukuta mpendo amekunja sura, yaani wakati ameenda polisi, amekamatwa na polisi, yaani amekaa kishaishai tu, mapasho mapasho. Hivi wewe umeitwa kupasha watu? Yaani mambo ya ajabu unayoyafuata, unauita uovu uje ndani yako. Hata ikifika mtu anajua hapa hapa kuna shari leo, vipaso. Kama namsubiri, nilikuwa nakusubiri. Sasa hizo pepo unazifuata, unadhani zitakupeleka wapi? Matamaa ya kila namna, kinda. Akiongea maneno anaacha masumu kwa watu. Sio hivyo ndugu zangu. Mungu atusaidie. Jiombee, geuka. Mwelekee yeye uliye mwasi. Mstari wa 6 anasema, samahani, naomba tusome kuanzia huo wa 5. Kama ndege arukao, Bwana wa majeshi ataulinda Yerusalemu, ataulinda na kuuokoa.
Atapita juu yake na kuhifadhi. Mwelekeeni yeye mliyemwasi sana, enyi wana wa Israeli. Kwa hiyo Mungu anasema anakuwa tayari kuachilia neema juu ya Israeli, juu ya kusanyiko mahali pamoja, lakini mpaka waone ile mioyo imegeuka kumwelekea yeye. Hawezi Mungu akaweka ulinzi na kuanza kuhifadhi Yerusalemu wakati anaona watu wanaokaa Yerusalemu wameng'ang'ania kukaa kwenye uasi, wameng'ang'ania kwenye dhambi. Unamzuia Mungu asishuke kulinda Yerusalemu. Ataachiliaje ulinzi wakati Yerusalemu watu wanaokaa huko wamegoma? Ndugu yangu, usiwepo katikati ya kusanyiko na goma. Mwelekee uliye mwasi, yatosha. Ili Mungu alinde Yerusalemu, atuhifadhi. Sasa sisi hatuna hilizi, au mwenzetu kwa huku na hilizi unazo kule, hatuna hilizi. Mwambia mama mmoja, wewe pale, sisi hatuna hilizi, wewe ukafanya mzaha. Anakuja anaomba, mtu amtoka kwenye maombi saa 3 anaenda anakutana hawana ndani. Kuna mambo ya ajabu wanadamu. Hapa si kama mnamkimbiza Mungu aondoke kabisa asiwe na nini. Ni dharau za ajabu. Sasa kanisa usiwe hivyo. Ondoa uasi, acha kutafuta uovu, tafuta Bwana. Mtafute Bwana wa Israeli mtakatifu mwenye haki. Ulitoka kwake na hiyo pumzi yake, mtafute yeye, acha kutafuta uovu. Na hakuna sababu ndugu zangu kwa Mungu, sisi tunakuwa na sababu nyingi ambazo kwa Mungu sio za msingi. Wewe unajua kwamba ni wa mbinguni, utekeleze maagizo ya mbinguni, kuna sababu tena? Hakuna sababu kwake. Yeremia 7:23 mpaka 26. Kama utakuwepo alafu nataka wewe uendelee.